Haingiliki hivi hivi. Kwa hiyo katika kukaa na kufikiria, tukaona wewe ni mtu wa busara, hekima, kila kitu Mungu amekujalia. Kwa tukaona bora tukufuate wewe brother. Nadhani kwamba utatusaidia sana kuna hili jambo. Pia utatushika mkono.
Na ni kweli. Unajua Waswahili wanasema hivi, kijiji bila wazee ni grupu la wahuni. Sawa? Na kaka wa Sweden na kaka wa Tanzania, niwaambie jambo limefika sehemu husika. Mimi nina uzoefu mkubwa sana wa kutoa posa. Huwezi amini hata ndoa ya Maria Nyerere na Nyerere nilishiriki kwenye kutoa posa. Mama yake na Maria akasema, unajua nataka tuongeze mahali, na nikwambia ambacho sichokijua. Mahali ilikuwa ni mkungu mmoja wa ndizi. Basi hapo ndipo Maria Nyerere akaanza, mama yake na Maria Nyerere, mimi niongezewe kidogo. Unajua wale watu kabila lao linapenda sana senene kama Wahaya hivi, lakini sio Wahaya. Wapeka bakuli mbili za senene. Basi mama siku ugali alikuwa ni mzuri mno. Kwa kweli unakuwa ugali wa mtama. Kwa hata nyinyi mnapokuja kuleta posa yenu, angalieni bwana Sweden, angalieni ile jambo ambalo mnakuja kuleta posa, wekeni mazingira mazuri. Bahasha ijae. Sio eti unakuja tiposa eti tunaenda hapo unasumbua mimi na kitambi changu, tunapeleka tiposa shilingi 10,000. Sasa 10,000 anaitaka baba, anaitaka mama, wakaka, si wajomba, wachawi pia wanataka hiyo hela, chuma wetu anataka hiyo hela. 10,000 anakula nani? Niko na hapa hapana. Hapa hapana. Kwa kama wewe unataka msaada wangu kwa sababu umekuja kwa mimi mtu sahihi, usinidhalilishe. Bahasha iende imenona, bahasha ijae, bahasha itengeneze kitu kama hips hivi. Hiyo ikifika ile bahasha mbona kama bahasha inapiga chuma, mbona kama na misuli misuli fulani imetuna tuna hivi. Jua kabisa kwamba hii bahasha imetokea Sweden na nataka kufunga ndoa ni mtu wa Sweden. Na nikwambie kabisa, mimi Mwanamboka namfahamu vizuri sana. Ninamfahamu vizuri mno kama ninavyovifahamu sehemu zangu za siri. Namfahamu vizuri sana. Na pale ukienda ovyo ovyo yule mzee, kwanza na ugonjwa wa kichaa. Akiongea ukashindwa kumuelewa, kukuma meno ya shingo jambo la kawaida kabisa nakwambia. Na ukazubaa ukasema kwamba subira mimi mzee nimetoka Sweden, hivyo hivyo ongea na baba ulimi. Muulize Mabruki atakwambia. Ashaenda dogo aitwa Mabruki pale, kafika bwana mimi nataka sio muoe mwanne, akiongea akamwambia unakuja kuoa mwanne au unataka kuja kuolewa wewe? Ana mlizi wake bwana mmoja Mkuria, anaitwa Mangiti. Mangiti ikisema kwamba Mangiti imbwa isitoki hapa, haitoki. Utafungiwa moyo, utakuwa unaosha vyombo, unapika na kupakua, kuna kupakua na kupakuliwa, utakuwa unapika, kupakua na kupakuliwa. Sasa utachagua ufanyeje sasa hapa? Kwa hiyo lazima utafute watu wenye busara kina sisi sasa ambao tumepewa karama za kuzungumza, karama za kulainisha mawe yakawa mepesi malaini kama sponge, tunayo sisi. Lakini ili mawe yalainike vizuri, hatutumii sabuni, hatutumii nguvu, hakuna haja ya kutumia jiki wala nini, ni fedha. Onesha mimi nimetokea Sweden. Unajua kuna kutoa posa kwa mbongo na kutoa posa kwa mtu ambaye ametoka Sweden. Kwa Sweden namna wewe unaenda kutoa posa kidogo kidogo umevimba kidogo umechangamka. Yaani mshenga ndio umechangamka kwanza. Sasa unaenda kutoa posa kama unatoa taarifa ya msiba, nimekuja kufunga ndoa, tuna 10,000. Vitu gani hivyo? Fika umevimba, msikiza mzee Mwanamboka bwana. Binti yako sisi tunamtaka, kwanza anaenda kuolewa Sweden. Bahasha hii hapa, akifungua kuna milioni 7, 8, 9. Hizo nikishika uchumba tu. Ile inafika zaidi 5,000, 10,000. Sasa ni ya nini sasa hii? Umpe Mangiti hiyo ambayo hata mshahara wa nini hiyo? Ni pesa ya nini hapa? Inakuwa tatizo. Kwa hiyo nikutoe tu hofu. Jambo nimelipokea na nitalivaa. Na siwezi kulisahau hili jambo. Nitalitunza kwenye nafsi yangu, nitalitunza kwenye kumbukumbu zangu. Mseme tu kwamba ni lini mnataka twende, hilo ni la kwanza. Lakini pia kwa muonekano ule mzee, hata mavazi yake pia lazima ya mavazi ya heshima na busara. Ukaenda umevaa kihuni hivi, umevaa nguo ya kuogelea kwenye kutoa mahali, ni shida. Yule mzee namfahamu vizuri mno, ni shida. Kwa twende na mavazi ya heshima, ufike pia ongea kwa heshima, hata kama mzee atakukwaza. Nimekwambia mzee kuwa naye makini, ana ugonjwa wa ukichaa. Kuna wakati 50 maji, 50 unga. Wasanii wale watu wanakwambia zipe zipe. Yaani kuna wakati unajua ni lojolojo hujui, ni mgumu hujui, yani yupo yupo tu yule mzee, yani nusu nusu hivi. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi, nitakwenda. Ila uwe na busara sana.
Mshenga, mimi nimekuelewa na naamini hata mke wangu amekuelewa pia, ila kuna jambo moja nilitamani kama lingefanyika, huyo kijana angekuja.
Sawa, nikutoe tu hofu mzee wangu. Kwa taratibu zetu sisi kwamba huwa anakuja mshenga kwanza na kijana akihitajika anakuja.
Okay.
Uzuri wa bahati nimekuja naye yuko nje kwenye gari. Kwa jambo tu la kumchukua dakika moja na kumleta hapa.
Oh.
Dakika moja.
Wanadhania basi huyu ni mshenga, unaweza kukuta ni winga tu.
Maana sasa hivi kuna mawinga paka kwenye mambo ya ushenga.
Winga ndo nini mume wangu?
Winga ni dalali, nawe changamsha ubongo, ni dalali.
Kweli mume wangu.
Shikamoo.
Barabara.
Marahaba, jambo.
Mzee, kijana mwenyewe ndo huyu.
Okay. Karibu kijana.
Asante mzee.
Unaitwa nani kijana?
Mimi naitwa Masumbuko Mizengo.
Oh, Mizengo. Hauna ukoo na huyu waziri mkuu mstaafu?
Hapana. Hapana kabisa.
Hata mimi ningeshangaa maana nimeona sura yako yani hapana, ungeniambia una undugu naye ningeshangaa sana. Kuna jina huwa unalitumia, kuna jina lako fulani hivi, jina la umaarufu fulani, kuna jina.
Wanapenda kuniita Wakishua.
All right. Wakishua. Eh? Wewe ni mtoto wa mjini, mtoto wa Kishua. Masumbuko. Masumbuko wa Kishua. Mama Mwanne, naomba mniitie Mwanne, mwambie aje na kiti, alafu pembeni ya kitanda kwenye ile drawer kuna kamfuko cha blue hivi. Njoo nacho.
Sawa mume wangu.
Masumbuko wa Kishua.
Yaani mzee wangu, kati ya vitu ambavyo wewe umenyooka ni kwa hichi ambacho umekifanya sasa hizi. Unajua familia nyingi mama anachukua pesa kivyake, baba anachukua pesa kivyake. Mwisho wa siku mtoto ajua anaolewa na nani. Mama ana mchumba wake, baba ana mchumba wake. Kwa hiyo washavuta pesa na kila mshenga ashawapa fedha. Hawajui sababu hawana ushirikiano. Ile nilichokiona hapa, mzee umenyooka sana kama rula. Wewe hutaki mawinga kwenye familia. Hey, hutaki mawinga, uko hivi. Safi sana mzee wangu.
Mzazi huwezi ukamfanyia uwinga mwanao.
Hey dad.
Hai. Muda wote kumbe upo ndani. Sasa usipende sana kukaa ndani mwanangu. Kuna muda mgawa riziki anaweza kaa anapita hapa, wewe uko ndani ukakosa riziki zako. Sawa. Kwa mila na desturi ya kwetu, mgeni akija huwa tunampatia kapaseli kidogo.
Yaani zawadi.
Zawadi.
Kizungu hicho.
Ya kijana, tia paseli. Kinyakyusa wanasema ndaga.
Ndaga fijo.
Ani asante. Sawa. Fungua. Fungua, fungua kidogo, fungua.
Yaweza kuwa kuna mamilioni humo ndani kutoa umelamba bingo.
Baba, hivi vitu vyetu umevitoa wapi?
Mume wangu, kumbe we ni mafia. Kumbe yule kijana ni mwizi eh?
Wala sio yule kijana ni mwizi. Mimi hapa ndo mwizi.
Mwanne, hivi unataka nifanye nini ili mradi ujue kwamba mimi nakupenda? Unanipa wakati mgumu sana kukaa na kufikiria ni kipi niweze kukufanyia. Hivi unajua kwamba ninatamani Mwenyezi Mungu angenipa sauti ya kuimba, ningekuimbia nyimbo nzuri mradi ujue ninakupenda. Au angenipa hela, ningekujengea hapa duniani kitu kikubwa sana mradi ujue kama mimi ninakupenda. Ila hivyo vyote mimi hajanipa. Naomba utambue Mwanne, mimi ninakupenda sana. Sina mwanamke ninayempenda zaidi yako, na unalifahamu hilo. Ila basi tu unafanya kusudi kuniumiza.
Kutoka Kana na siku ile nilivyopita hapa nikakuona, nikasema hiki ndo kijiwe, nikipita tu hapa mimi nitakuta tena. Kuna jambo fulani nataka niwashirikishe kama muuni wa zamani, mzee wa technique jump around. Nikasema nije niwashirikishe, kuna mshenzi kama sio mmoja au wawili wanadili na mtoto wangu wa kike. Nikasema mtoto wangu hawezi kuolewa na mwanaume boya boya fire la pimbi. Nikasema watafute watoto wa kijiweni, wazee wa kishua wenyewe, eh?
Hizo.
Rasta man, ya gwana gwan man.
Yo, what's up my nigga, my man?
Na nigga my man, I got you.
I got you.
Ehe, nikasema nikiwakuta watu wameshapiga misumari, alafu nawapa sasa hii issue. Nataka mumfinye yule mwanaume ambaye anakuwa anatembea na mtoto wangu. Minya, kamata, kitasa mnamsukumizia.
Na maana nataka kusema yani kitaponda chembe kidevu mtu anakaa au unasemaje?
Sio, umenielewa? Hata huyo mtoto wangu huyo wa kike na yenyewe mnalinda tu ile deception kwa sababu ni beauty. Huku sehemu nyingine mnaminya, mnampiga kweli kweli. Yule mwanaume hata naye kama mnaweza kumpiga mkama na kichupa cha mafuta, mnakamata mafuta mnampaka kwenye mikono, mnampaka kwenye miguu, unapaka na wewe mwenyewe kwenye kichwa, unapaka na wewe mwingine kwenye kichwa. Mambo tu mradi yawe mazuri, mnaaminya.